Serikali kuu na ile ya kaunti ya Nairobi zimetangaza ushirikiano kuhakikisha kuwa kunajengwa makao ya kuwatunza wanawake na wasichana ambao ni waathiriwa wa dhuluma za kijinsia. Haya yalisemwa na Waziri wa Jinsia Aisha Jumwa alipofanya ziara ya kukagua ujenzi wa makao hayo ya kuwasaidia waathiriwa wa dhuluma za kijinsia. Jumwa aliandamana na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris, ambaye afisi yake ndiyo inayosimamia mradi huo hapa Nairobi.
Sasa hii ni ngazi.
Four number counseling rooms and also two number.
Kila kaunti katika kaunti 47 kupitia mpango wa National Government Affirmative Action Fund tutaenda kujenga safe house ambazo zitasaidia, kwa sababu sisi kama serikali malengo yetu ni kuona ya kwamba dhuluma za kijinsia kwa wasichana, kina mama na kina baba tumezikomesha kufikia mwaka wa 2026.
During COVID, we realized that there was an increase in domestic violence and there was no way, no safe space for people to go. This will also double up as a wellness center. It can also double up as a halfway home. It could also help with rehabilitation, depending on the need of the time. We're hoping that one day our youth and our men, and even our women, because we also know that there are men who suffered gender-based violence. We're hoping that we'll reach a point where society has zero gender-based violence. So for us, it's just having a place that is provided and managed and run by government.
Wakati huo huo, hospitali